Jana, tutasonga mbele. Jambo lingine, tumekuja hapa Bungoma wakati taifa zima liko ndani ya huzuni kwa sababu ya kisa ambacho kilifanyika pale katika shule ya utumishi. Watoto wetu wadogo wachanga sana, zaidi ya wasichana 16 wamekufa ndani ya moto pale utumishi. Na ukiangalia ripoti ambaye tunapata, wanachukua watoto 200 wanajaza ndani ya domu ya watoto 100. Mlango wanafunga na mtu anapotea na kifunguu. Wewe niambie, kama serikali iko ambaye inajali wananchi na inalinda wananchi, kisa ambacho kilifanyika utumishi hakingefanyika. Walikuwa wapi wale ambao kazi yao katika Ministry of Education ni kuhakikisha safety standards are followed within our schools? Hawakuwepo, walituangusha. Jana tunaambiwa juzi ya kwamba Wamarekani wamekataa citizens wao wenyewe ambao wako na Ebola wasiingie Marekani. The Americans themselves are sending away their own citizens who have been affected by Ebola. Lakini mkora mmoja hapa Kenya, kwa sababu amepatiwa pesa, anasema tuletewe hawa wagonjwa wa Ebola hapa Kenya. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa William Ruto, hiyo hatutakubaliana na wewe. Haya mambo yote ambayo umefanya, vile mjumbe mmoja amezungumza hapa, tuachie uhai wetu, tupambane na hali yetu. Hauwezi kutuletea ugonjwa hapa, na wewe tunajua hauna ule uwezo hata kutatua malaria. Bado malaria inaua watu hapa, watu wanakufa na ugonjwa zenye hata tuwezi sema hapa, ati bilharzia bado inaua watu, alafu unasema wewe ni expert wa mambo ya Ebola. Haitawezekana. Sasa nataka nikamilishie hapo, niseme sisi wanalinda mwananchi tunaamini kwamba kutoa William Ruto peke yake inasuluhisha asilimia 80 ya shida ambazo tuko nazo. Immediately he is out of office, 80% of our problems will go, kwa sababu ni mtu mwenye roho mbaya. Hapa Nzoia nimekuwa naongea na wakulima leo, wananiambia leo ndio miwa yako ikatwe, na tunahitaji permit na unahitaji uhonge mtu ndiye akupatie hiyo permit ya kukata miwa. Wakati miwa walikuwa wanapambania pale nyuma, wameingiza sukari zimejaa kwa magala ya Nzoia, hawana haja na miwa yetu, wanataka kuuza sukari ambao wameingiza kila gai. Kwa hivyo hii serikali ni serikali dhalimu, na tunataka tuseme hatutakubaliana na nyinyi. Huwezi kutugandamiza na uweze kututawala pia. Wangapi hapa Kabuchai?